Mnasalimiwa sana na rafiki yenu anaitwa PCK. Ya, yeye ni kaka yenu, makazi yake yako Dubai, ni mfanyabiashara ambaye tuko naye wote katika hii Baby Madaha Charity Tour kupitia PCK Foundation. Mnasalimiwa sana na rafiki zenu kutoka T-Pesa, wamelewatea mzigo ule pale. Na pia Friends of Baby Madaha pia wanawasalimia. Voice of Women Organization inawajali, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo watoto tutaendelea kuwatembelea. Tumeambiwa miongoni mwenu, unaweza kaweka hapa, miongoni mwenu kuna watu wengine wako na nini, kuna watu wanasoma nini chuo, si ndio? Wow, that's good. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana, tunafurahi sana tukiwa tunaona watoto kama nyinyi mnaendelea. Nyinyi sio yatima, mpo na wazazi wenu na wazazi wenu ni sisi, si ndio? Si ndio? Mimi naitwa Aunty nani? Ewa, Aunty Baby Madaha. Aunty nani? Nataka kila mtu ni afaulu, mmenielewa eh? Mfaulu, mfike sekondari, mfike chuoni, muwe nani anataka kuwa daktari? Nimeona wanamuziki tu. Madaktari wangapi? Wewe umenyosha kwenye muziki, umerudi tena kwenye udaktari. Nani anataka kuwa mwalimu? Wow. Nani anataka kuwa polisi? Ah, mapolisi wengi. Mtatulinda sisi raia? Wow, that's nice. Nani anayetaka kuwa mwalimu wa dini? Shehe, ustadhi mmoja mkubwa sana nani? Ustadhati ndo Sharifa bwana. Ustadhati, ustadh wewe. Ustadh nani? Salmin. Aya, takbir. Kama wadau wenye nia njema katika kusaidia jamii, tunafarijika kwamba kumbe misaada hii inawafanya hata watoto yatima hawa waweze kufika chuo kikuu, waweze kula vizuri, waweze concentrate kwenye masomo yao.
Yes.
Na mimi kama Baby Madaha, nikiwa na Baby Madaha Charity Tour, nikiwa na Voice of Women, nikiwa na PCK Foundation, nikiwa pia balozi wa T-Pesa, ninakuahidi kabisa kwamba sitakiacha hiki kituo chenyewe tu kwa hayo mapungufu ambayo umeniambia tumekuja kupunguza, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikiwa kama balozi kwa jamii ni kwamba tuweze kulimaliza tatizo hili la usafiri.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Ili watoto waweze kwenda kusoma vizuri, kwa sababu ndio tunawaletea chakula, lakini vile vile ule umbali kwenda na kurudi, alafu pengine nauli zimekosekana, inakuwa ni tatizo pia. Kwa hiyo mimi ninachosema tuombeane uzima, tuombeane, wanasema nini, riziki. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke wepesi. Sisi tutakuwa tunakuja na hii haitakuwa mara ya kwanza wala ya mwisho, tutakuwa tunawafariji watoto zetu, lakini kwa hapa sasa hivi tumewaletea kidogo chakula, umeona, na matumizi muhimu kwa ajili ya watoto. Nitaenda kushughulikia hilo swala la malazi ambapo ni magodoro, neti na mashuka, vile vile swala la usafiri, bila kusahau bili za maji pamoja na umeme, kwa sababu sasa hivi huwezi ukakaa tu bila umeme, umeona?
Yeah, ni kweli, kweli.
Yeah, na vile vile mbali na mabegi, vile vile nitawaombea pia kompyuta, kwa sababu sasa hivi tunaenda kidigitali, wasijisikie wapweke sana.
Asante sana.
So ni hayo tu ambayo naweza nikaahidi, na mbele ya waandishi wetu wa habari hapa, nadhani inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, tutakuja mwisho wa mwezi huu tuje tupunguze yale changamoto ambazo zipo.
Yeah, asante sana. Labda tulijitambulishe kwa ufupi. Kwa majina naitwa Omari Abdul Kiaruzi, ni katibu wa makao ya kulelea watoto yatima Mwandaliwa. Karibu sana.
Asante. Okay. Naitwa Baby Madaha.
Yeah.
Mimi ni mkurugenzi wa shirika la Voice of Women Organization, balozi wa T-Pesa Tanzania. Ninaandaa kitu changu kinaitwa Baby Madaha Charity Tour, lakini vile vile ni mkurugenzi msaidizi wa PCK Foundation.
Ndio.
Na kwa hapa Tanzania ina maana kwamba mimi ndo mwakilishi wake. Yeye ni mfanyabiashara ambaye makazi yake kwa sasa yako Dubai na South Africa.
Okay.
Ambaye ndo tunakuwa tunashirikiana naye katika tour yetu yote hii.
ambayo tunaenda tunatembelea vituo vya watoto yatima, tunatembelea watu wenye mazingira magumu, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na watu wenye ulemavu. Yeah.
Ya, asante sana, nashukuru sana kwa nafasi ambayo mmetupa, lakini kwa upendeleo mkubwa, niseme upendeleo. Mimi binafsi nimekuwa nikikuona tu kwenye media na vitu vingine, lakini kwetu naona ni faraja, lakini hata watoto utakapokutana nao huko nyuma, nadhani watakuwa na furaha sana baada ya kujua umewatembelea siku ya leo.
Okay.
Lakini pia nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya.
Asante. Okay.
Jisikie uko nyumbani, karibu sana.
Shukrani. Labda nilikuwa napenda kujua kwamba ni changamoto gani kwa kifupi ambazo mlizonazo kwa hapa kituoni, nini kifanyike, kwa sababu ndo maana ya kuja na media kama hizi kwamba hata wakiwepo wadau wengine wanaweza wakaungana na sisi kwenye Baby Madaha Charity Tour, wakaungana na PCK Foundation, wakaungana na Voice of Women Organization kwa ajili ya kusaidia watu.
Ya, asante sana. Napenda kuelezea changamoto katika makundi tofauti tofauti, lakini zaidi ninge base kwa haya machache ambayo nitaweza kuyaongea.
Okay. Okay.
Ni zaidi hii tunaangalia katika swala zima la chakula kwa watoto, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika kila siku na ni mahitaji ambayo mtoto ni lazima apate. Lakini pia tuna mahitaji ya shuleni ya watoto, kwa mfano vifaa kama madaftari, lakini pia vifaa kama mabegi kwa ajili ya kuwekea vitabu na madaftari.
Okay.
Lakini pia tuna changamoto nyingine ambazo ni bills mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzilipa kila wakati, ikiwepo bills za umeme, maji. Lakini pia tuna changamoto nyingine ambazo ni changamoto za malazi.
Okay.
Nikizungumzia hapo nazungumzia kwenye upande wa magodoro, vitanda, mashuka, neti za kulalia, vitu kama hivyo.
Magodoro, mashuka. Okay.
Kwa hiyo ni changamoto tofauti tofauti ambazo tunakabiliana nazo. Lakini changamoto nyingine ambayo ni kubwa ambayo pia inatugharimu sana sisi ni watoto kwenda mashuleni. Tunahitaji kila siku kupata nauli ya watoto kwenda na kurudi, na watoto tulionao ni wengi sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo.
Okay.
Asante sana.
Na mbali na changamoto, nadhani kwenye upande wa kuwapeleka watoto mashuleni, nadhani tungeomba gari. Mdau, PCK Foundation, tunaomba gari kwa ajili ya watoto kuacha kuhangaika kwenda kuamini mambo ya kuwapeleka nauli mashuleni. Lakini mbali na changamoto, lazima mtakuwa na mafanikio kama kituo. Je, mafanikio gani katika kipindi hiki?
Ya, kwanza labda tu niseme mafanikio ambayo tumeyapata ni mengi kwa kiasi fulani toka kuanzishwa kwa kituo hiki.
Okay.
Miongoni mwao kwanza ni kupata jengo ambalo ni makazi ya watoto ambapo hatujapanga, hatudaiwi kodi wala nini.
Kwa hiyo hamjapanga. Okay. Sawa.
Hayo ni mafanikio ambayo tunaweza tukayasema. Lakini pia mafanikio katika swala zima la elimu. Tumefanikiwa kusomesha watoto na baadhi ya watoto wameweza kufanikiwa kumaliza vyuo vikuu katika ngazi tofauti tofauti.
Okay.
Lakini pia kuna watoto ambao wamemaliza katika fani za mbalimbali. Kuna watoto ambao wamemaliza kwenye kozi za umeme, lakini pia tuna watoto wamemaliza katika kozi za graphics na design.
Okay. Wow.
Lakini pia tuna watoto wengine ambao wanaendelea kufanya vizuri shuleni, ambapo tuna mtoto ambaye sasa yuko Mzumbe anasoma degree ya kwanza ya sheria.
Wow.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mafanikio ambayo tumekuwa tukiyapata. Lakini mafanikio mengine ni ushirikiano mzuri ambao tumekuwa tukifanya kazi na watu wa ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni, kata ya Bunju na kata ya Mbweni, ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri.
Okay. Okay. Okay.
Kwetu sisi tunaona ni faraja.
Okay.
Lakini pia mafanikio mengine ni pamoja na swala zima la
Yeah.
okay. Asante sana. Naomba kwanza niishie hapo kwanza.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.